Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ala alihi wa sahbihi uli tuqa wal wafa wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, maudhui yetu ya leo haqiqatu dunya wa ghururu linsan, hakika ya dunia na namna gani mwanadamu yuaghurika na hii dunia. Dunia minadania ni kitu ambacho kwamba ni kitwevu, na dunia kullu ma ashghalaka anillahi fahiya dunia, chochote kitakachokukushughulisha wewe na ibada ya Mwenyezi Mungu na taa ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo iite ni dunia. Wengine dunia kwao huwa ni mwanamke, wengine dunia kwao huwa ni mali, wengine dunia kwao huwa ni matezo, wengine dunia kwao ni chochote kitakacho kuwa cha kushughulisha wewe na taa na ibada, fahiya dunia indak. Kwa hiyo kullu ma ashghalaka anillahi fahiya dunia. Lao mtu akakuuliza dunia nini, usimwambie dunia ni mapesa, usimwambie dunia ni magari, dunia ni majumba, la, chochote maadamu kitakushughulisha wewe na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ujue ni katika watu ambao kwamba wameghurika na dunia. Dunia katika kuijua hakika yake yatosha mtu kujua malengo na ghaya ambayo kwamba yeye yatakiwa au ameumbiwa kwa ajili yake. Yatakiwa kila ule mwenye akili, kila mwenye akili aitambue malengo na matlaba ya wewe umeumbiwa kwa malengo gani. Mara nyingi utaona mtu wakati ataka kufanya kazi yoyote au kufungua kazi yoyote au biashara yoyote, lazima mwanzo awe na ahdafu, malengo. Una malengo gani kufanya biashara hii? Ni mzuri, ni nyepesi, haina shida, yavutia watu, watu waipenda. Haya ndio yaitwa malengo. Kwa hiyo na wewe kuijua dunia, kitu cha kwanza ni kujua malengo gani wewe kuwekwa ndani ya hii dunia. Je, umewekwa kwa ajili ya dunia? Je, malengo yake ni uipate dunia? Na hapa ndipo watu wengi hughafilika nao. Wao huona kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi mwadhania sisi tumewaumba basi khalas, kila mmoja afanye bima tafaka kaifa tafaka, vile atakavyo yeye, vile apendavyo yeye, vile anavyofikiria yeye. Fataala Allahul malikul haq. La, si kwa malengo hayo, si kwa matakwa hayo, si kwa makusudiwa hayo. Makusudiwa na malengo ni yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu wala majini ila kwa ajili waweze kuniabudu. Si kwa ajili waniabudu, waweze. Kwa sababu ukisema kwa ajili waniabudu, ina maana kwamba wasomwabudu Mwenyezi Mungu basi ameumba kitu, mbona hakikuwezekana? Wengi hapo saa ingine huteleza katika kuifasiri hii aya, Wakasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala wanadamu ila waniabudu, ila waweze. Kwamba Mungu ametupa uweza wa kuweza kufanya nini? Kumwabudu. Sasa ukimwabudu ni kuwa ule uweza umewekwa kwako wewe, usipomwabudu uweza uko ni wewe umeukataa. Lakini ukisema sikuwaumba majini na binadamu ila waniabudu, manake lazima wakuabudu. Kwa nini hawakuabudu? Kwa hiyo ina maana binadamu na majini wamekataa uweza wa Mwenyezi Mungu? Haiwezekani. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kisha akatuwekea uweza wa kuweza kumwabudu, na lao hangetuwekea hatungeweza kumwabudu. Na ndio kaona malaika watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno gani? Ma abadnaka haqa ibadatik, bado hatutakuabudu utakiwavo, kwa sababu kumwabudu Mwenyezi Mungu itakiwavo hata malaika wameshindwa kumwabudu vile itakiwavo watekeleze ibada ya mja kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikawa ni kutekeleza kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwafikia. Kwa hiyo na hili la kujua malengo na makusudiwa ambayo kwamba sisi tumekuja hapa duniani, tumeletwa hapa duniani na twatakiwa tuyakimbilie malengo kama hayo. Kila mwenye akili, kila mwenye kufahamu lazima alikimbilie, wala hakuna anayejadili katika hili maadamu ana akili. Na yule ambaye kwamba hana akili hukwambia wama yuhlikuna illa dahr in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, maisha tu haya, huyu hufa ili nyumba ipungue, nyumbani pale kupungue kutawezekana? Kama walikuweko wale mabibi zako kuanzia Nabii Allahi Nuhu, hiyo nyumba ingekatika. Sasa nkupata kupungua angalau wae wengine wengine wengine, lakini hakuna stori za kuati kuna na akhira. Hii ni system kwamba majumba yatayaa, wengine wende wengine waje, na wengine wakasema ni wale wale, ule alokufa huzaliwa mwingine, ni ule ule alokufa amerudishwa. La, Muislamu hafai kuwa na itikadi hini. Muislamu itikadi yake ni kwamba kama badanakum awwala maratin, kama namna tulivyoanzisha mwanzo mulikuwa hamupo, tukawapatiliza ukawepo, basi tuiduna, lazima mutarudishwa. Na kawaida kiakili kuifufua TV ilokufa ni rahisi kuliko kutengeza mpya, sababu waijua huu mfumo wake ni huu, au sio? We mwite fundi ule wa funguo, mwambie hii kufuli unirekebishie iwe yafanya kazi, au utanitengezea kufuli mpya. Mwambia kazi bwana, nkazengee chuma nikiaushe, nikifanya hivi, utakuwa umempa kazi kubwa. Lakini hii iko ni vitu fulani pap pap. Sasa ikiwa nyinyi tumeweza kuwaleta from nowhere, mulikuwa hamupo kabisa, vipi itakuwa kazi ya kuwarudisha iwe ngumu kwetu sisi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu Makureshi wa Maka waliposema qul man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, jibu waambie yuhyiha alladhi, ataifufua ni yule ambaye kwamba anshaaha aujadaha, ameipatisha, ameizusha, ameibuni awwala marra, mwanzo ilikuwa haiko, ikapatikana ikawa ipo. Wa huwa bikulli khalqin alim. Awalaysa alladhi Khalaqa samawati wal arda biqadirin ala Mbona surati Yasin ime qul man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yuhyiya ala an yakhluqa mithlahum. Jibu bala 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 bala. Jibu fupi, hakuwa ule ambaye kwamba aliumba mbingu na ardhi, aliumba mbingu na ardhi, mbingu na ardhi na kuumbwa wewe kikubwa. Kwa hiyo bala, kazi rahisi hiyo, kazi nyepesi sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia huyu mwanadamu, amempa kitu chaitwa inad, upasito, kivi, kuweza kutaka kushindana. Kwa hiyo dunia ni moja katika kitu ambacho kwamba mtihani mkubwa alomwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu. Na tofauti ya dunia na madrasa, tofauti yake ni hini kwamba madrasa mwanzo wapewa masomo kisha ukapewa mtihani. Mwanzo wapewa masomo kisha ndio ukafanyiwa mtihani. Dunia mwanzo wapewa mtihani kisha ndio ukalijua somo. Wewe muangalie mtu yote kwambia nimeshapitia mtihani huo. Kwa hiyo mwanzo alipata mtihani, ule mtihani ndio ukafanya nini? Ukamsomesha. Lakini skuli la mwanzo usomeshwe kisha ndio pewe mtihani. Ajabu ni kuwa wewe uko kwenye dunia na mitihani haiwi ni somo kwako wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupenda ummati Muhammad, akatuelezea umma uliotangulia namna gani iliwaweza ikawaghuri hii ni dunia, namna gani iliweza ikawapoteza, namna gani iliweza ikawahadaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aielezea dunia katika Qur'ani kutwambia, i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaithin. Jueni hii ni dunia, ni mfano dunia yenyewe laibun, ni kitu laib. Wewe tujalie umekwenda kununua gari, sawa? Umeingia kwenye kampuni ya magari, kampuni yoyote, ni Toyota, ni Mercedes Benz. Wale waliotengeza gari, wewe ulione gari zuri, mwambie bwana, mimi nitaka hili. Wakwambie hii ni toy, hii ni luba, toy, si ndio yaitwa toy ya kutezea, au kwa lugha nyingine damo. Hii ni mfano tu, si gari yenyewe. Sema mimi naitaka hii hiyo. Wewe tutakwambia iye, wewe tutakutukulia ni mtu gani? Ha, wewe mzuka sana. Hii si gari, hii ni ya kutezea tu, hii ni show tu imewekwa, hakuna hata engine. Mimi nataka hii ndo munitumie Mombasa. Takwambia kumbe wewe huna akili sana. Au utasema alhamdulillah, si haba haya, wangenitumia hii mimi ingekuwaje? Si wangekuwa wamenitia skuli? Sema lao mke wako akwambia, a mume wangu siamini, tukua hiyo hiyo. Ambe wewe bwana mjinga, wenyewe wamesema kwamba hii si gari. Kwani wakisema wao ndo kweli? Ah, wao ndo wajuao. Basi sikiza, aloiumba hii dunia akwambia, aloiumba hii dunia kuelezea uhakika akwambia, i'lamu, kuweni na yakini, kuweni na uhakika, mimi ndo nilotengeza hii ni dunia. Mukitaka uhakika wake ni haya ninayoelezea. Ni yapi ya Rabbi? Alhayatu dunya, maisha ya duniani, laibun, ni maisha ya luba, Walahun, na upuzi. Tofauti ya laibun na lahwi, kwamba lahwi ni mbaya zaidi kushinda laab. Nikupe mfano, wewe wasoma skuli, madrasa. Siku hizi piga mfano skuli tu, wawapi wasoma madrasa? Husikitisha ukiuliza wawapi, wewe wasoma skuli, sawa, ni skuli primary, secondary, ni university. Umeambiwa sasa hivi ni Januari, mwezi wa tatu mwishoni mutafanya nini? Exam. Kwenye Januari usiku, badala ya kushika kitabu cha skuli ukawa wasoma, ukawa umeshika storybook. Wenzako wafanya revision, si ndio mwaita revision, mutalaa. Wewe umeshika storybook wasoma. Babako nini hiyo? Ba, storybook nzuri sana hii. Wewe bwana, hiyo ni laibu ufanyao, huo ni upuzi. Wewe mimi nakupeka skuli usome, sikukupeka skuli usome storybook. Lakini haitokuwa kama sasa wiki hii tena mitihani itaanza, tukija kukuona bado wiki hii mitihani itaanza na wewe na storybook, hatukwambii tena ni laibu, tutakwambia sasa ni lahu. Huu ni upumbavu sasa. Huu sasa wewe ni upumbavu, sababu mitihani imekurubia, bado wewe ukitize na storybook tu. Si hata lugha sasa. Wewe mpaka lini utaanza serious kuyachukulia masomo serious? Pale alikwambia tu, mwanangu, mimi sikukupeka skuli usome storybook, nimekupeka usome, pitia masomo mwanangu. Lakini sasa wewe bwana, mbona wanitia hasara? Kama unataka kusoma niambia bwana, mimi nalipa pesa zangu bwana, najiasa mambo mengi sana kwa ajili yako wewe. Ingekuwa saizi sina stress, sina dhiki, wewe ukatizia kusoma lugha hata ya nyingine. Sasa wewe umewekwa kufanya mambo ya maana, umekuwa wewe waiandama dunia, na mwenyewe akwambia dunia ni kitu lahu na laibun wa lahu wazinatun, na ni pambo. Ingawa aya hii baadhi ya wanazuoni wameizungumzia katika malezi, hata mimi nimewahi kuzungumzia. Hii ni daraja za malezi, daraja anaopitia mtoto utaipata katika aya kama hii. Mtoto mwanzo apenda lahu, kisha apenda laibu, kikiwa kidogo chapenda lahu, chapenda laibu, kucheza teza, kijana kidogo nkuteza tu, ende mbio huku arudi mbio huku. Akishakufika miaka kama 7 sasa apenda lahu, penda kuangalia PlayStation, penda kuangalia TV, penda game game. Sasa apenda lahu, laibu hana tena, hana kwenda mbio bila sababu. Sasa apenda lahu, pumbazi. Zinatun, akifika miaka 14 sasa hata lahu hapendi tena, apenda zina. Sasa utamuona kijana hawezi kuvaa nguo bila pasi, shati aipige pige pasi, aketi kwenye kioo ajiangalie angalie, aangalie watu hukata style gani za nyee na yeye afanye. Hata kama hawezi kukata basi azitane azitane mpaka zitoke laini. Unaona, zinatun. Kisha tafakhurun bainakum. Kisha kufika miaka 21 sasa naye ataka kujulikana ni nani, ataka atambulikane, ataka watu wamjue sasa na yeye ni nani. Akishakumaliza hapo miaka 21 mpaka 28 sasa takathurun fil amwali, akili sasa imekuja, ataka familia sasa, naye haoni asikie, yuwapanga sasa nidhamu yake sasa ni vipi na yeye atakuwa na familia. Nitaka kwangu mimi, nitaka kuishi kwangu, nitaka kazi yangu, nitaka duka langu. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia dunia ndiyo mpangilio huo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya nyingine akatwambia innama mathalul hayati dunya, si jingine mfano wa dunia, kamathali kamain, ni kama mfano wa maji, anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard, maji yameteremka mbinguni yakatangamana Na makulima yaliokuwa yametiwa ardhini. Mimma yakulu nnas, sawa ni wanaokula watu au wanaokula hayawani, wal an'am. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, ardhi mpaka itakapokuwa sasa imetukua pambo lake, ukaona makulima aina thimar, makulima sasa yametoa yale matunda. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wakaona wale watu wa ardhini kwamba mara hini hakuna chaka, mara hini hakuna ufukara, mara hini umaskini kwa heri. Ataha amruna laylan au nahara, huja adhabu yetu, huja amri yetu mtana au usiku. Kasikia ya Rabbi mvua, ya Rabbi mvua, kukashuka mai, kukatukua makulima yote. Subhanallah. Yani wewe vile unavyoona ukaona kwamba huyu hawezi kufa. Akupigia mfano wewe vile unavyostawi, vile unavyolingana, vile unavyojiona umekamilika kiafya, mpaka ukajiona huwezi kuondoka, mpaka niyafikie yale malengo yangu, mpaka ulifanye lile ulitakalo, na ukasahau kwamba kuna wakati wowote kuna ataha amruna, yaweza ikakujia amri yetu ikakutukua baghtatan, kwa ghafla, bila ya kujijua. Wewe wapanga hili, kumbe Mwenyezi Mungu ashakupangia upelekwe kikoani. Nasalullaha salamata wal afia. Na wewe ulikuwa hujajiandaa, tatizo hujajiandaa, tatizo umejisahau, tatizo umejikua, tatizo umejiona. Faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, tukajalia hasid, mapepe, ni zitu ambazo kwamba hazina maana. Ka'an lam taghna bil ams, kama hakukuwa kitu jana. Leo tulikikuita fulani, jana tulikikuita fulani, sasa hivi twakuita marhumi. Nasalullaha salama wa afia. Zile vile vyeo ulikiitwa profesa, dokta, raisi, sijui gavana, sijui waziri, sijui mkurugenzi, sijui mkubwa wa idara fulani, jenerali, shekhe, ustadhi, baba, mheshimiwa. Kallam taghna bil ams, bia fulani bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maiti iko wa haula, hana tena leina kwa kula maiti. Kallam taghna bil ams, kama hivi sasa ilikuwa sie maiti imekuwa yaulizwa maiti iko Nairobi itaetwa, ikietwa tusi iko wapi? Hata si tena maiti tena, hata maiti hatawi, hutawele tusi sasa. La haula wala quwwata illa billah. Wa ya reit kama lile jina litabakia nayo, pengine likiitwa Abdul Hamid, Abdul Shakur, awe na kiyama ataitwa ni Abdul Shakur, pengine na kiyama asiwe na tena na jina hilo. Majina mengi sisi hapa twayafakhiri nayo, lakini si majina ya ambayo kwamba siku ya kiyama utakwenda kuitwa. Kiyama kuna majina yake. Kiyama kuna majina saimina wasaimati, alqaimina walqaimati, alqanitina walqanitati, alhafidhina furujahum walhafidhat, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, umeona, muslimina walmuslimat, muminina walmuminat. Haya ndio maina yatakayokutufaa, lakini maina mingi hupotea hapa, huenda kikoani, huyasikilia msikitini, jina lishapotea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia mfano wa dunia ni kama namna hii, ni mweza kumuona mtu amestawi, mtu amelingana papo ghafula kama makulima. Wewe waona kwamba wapanga swa, ukienda na kwenye duka ukasikizana naye, bwana mahindi marahini ameshika kweli kweli, nazi marahini zimezaa kweli kweli, ukitungua kila nazi imeliwa na mwezi. Umekuwa uliza sijui minazi imeingiwa na nini, imeingiwa na Na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea uhakika. Kadhalika nufassilu alayati, namna hiyo hiyo huziweka wazi sisi hizi aya, liqaumin yatafakkarun, kwa wale watu ambao kwamba wao hutafakari sana katika dunia. Dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi Waislamu hakututakia kabisa pambo la dunia kwetu sisi kabisa. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja dunia takriban katika aya 60, na kila aya huzungumzia upande maalumu, lakini haiwazungumzii wenye imani kwamba ni yao. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara atuambia zuyina lilladhina kafaru alhayata, zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, wale ambao kwamba hawana imani Mwenyezi Mungu amewapambia dunia waipende. Kwa nini awapambie? Sababu hawana malipo siku ya Kiyama. Kwa nini wewe uliokuwa na imani uone dunia umepambiwa wewe? Mwenyezi Mungu yuwatangaza zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, kwa wale wasokuwa na imani Mungu amewapambia maisha ya ulimwenguni. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu pia katika Suratul Baqara akatwambia, baada ya kutuambia zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya wayaskharuna min alladhina amanu, ndio tabia yao. Nyimu na nini Waislamu? Nyimu wenye imani mmepangiwa nini? He, angalia sisi maisha bwana, starehe, tufanye tutakalo, tufanye tupendalo, twaweza kula tukitakacho, twaweza kufanya tutakalo. Mumepambiwa nyinyi kwa sababu nyinyi kesho, wama lahum fil akhirati min khalaq, hawana fungu lolote, hamuna akiba yoyote kesho kiyama. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya ule mumin, kwa kuwa hana uweza kufanya alitakalo. Kama yule anayetiwa jela yuwakosa uhuru kufanya ila kwa kile kitu ambacho kwamba ni muhaddad, amepewa ruhusa peke yake. Kwa hiyo na wewe mumin katika dunia waishi kama unavyoishi katika jela, lakini hii ni ala mustawa wengi katika wenye imani, lakini kuna watu khawas asli wao hawatambui kwamba wamefanyiwa tahdidi, kwa sababu siku zote mtu huona tabu kuwa amekatazwa jambo ikiwa lile jambo alitamani. Yule mwenye imani wallahi haoni kuwa amedhikiwa au amedhulumiwa alipoambiwa usiamiliane muamala wa riba, haoni ni dhiki, wala hawezi kulaumu, Uislamu nao umetubana kabisa, kwa sababu yeye ameshaona kuna tija gani mpaka tukakatazwa hili. Nikuulize wewe kwa kukupigia mfano, lao wewe daktari akakwambia bwana, kitu fulani, kinywaji fulani kina poison, ameniwahi, utamwambia ahsanta, jazakallahu khair, nilikuwa sijui mimi, nilikinwa sana mimi. Utamshukuru kama una akili, utamshukuru kusema alhamdulillah, kumbe ina madhara namna hii. Ndiyo maasia, haqiqatul maasia ya kudhuru wewe, min haithu tadri au min haithu la tadri, sawa uelewe sawa usielewe, lakini ya kudhuru. Mwenye imani hasemi Mwenyezi Mungu bwana ametubana kutukataza kuzini, la, asli yeye huona raha, asema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tuondoshea maradhi haya. Ingekuwa balaa, ingekuwa dhiki, ingekuwa uzito. Ni kama ule leo anaofahamu ubovu wa pombe akasema si alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kutuepusha. Hana sisi ingekuwa kwetu hufaa, si tungekuwa na mimi kitekesho saizi niketizie hapa, hupuzukwa, hunena maneno tupu tupu, hutembea tupu tupu, huitukania watu, hutoa siri zangu. Nakumbuka kisa kimoya, Kule Amu kulikuwa kuna mfanyikazi, ilikuwa sisi vijana wadogo, yani kabla hatuyabalighi, hutukera ule huyu mlevi. Kuna vijana wendani wetu akanena dawa yake ni moya. Siku hiyo alfajiri tumetoka mwadhini wa pili humo huadhiniwa, twenda msikitini tukamdirika melala haifahamu. Jamaa kanena yeo 40 yake imefika. Walimvua nguo wakamwata tupu kama siku ya kuzaliwa, tupu, na zile nguo wakazitukua wakaenda kazisita mahala. Ule bwana alipopata fahamu akisikia kiswa kile, aliomba transfer siku ya pili akaenda zake. Maana aliona muya huketiki tena, kila apitao alikimuona tupu. Kwa nini atoke? Kwa sababu aliona kitendo alofanya, kitendo kile alofanyiwa ni cha kumtoa haya, na alomsababisha ni lile tembo. Sasa amekuwa yuajuta kama mimi sikunwa ile tembo. Kwa hiyo yule mwenye akili hasemi wallahi na sisi tungekuwa saizi, mimi kama alikuwa Uislamu ruhusu, ingekuwa champagne yangu ni ile, la haula wala quwwata illa billah. Wewe hujaelewa basi. Lakini ule mwenye imani hajihisi kwamba yeye uko fi qaidi alhaiz, ametiwa pingu, hana nafasi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipiga mfano wa msikiti akasema, mathalul mu'min fil masjid, mfano wa Muislamu akiwa msikitini, kamathali tairi fil bustan, kama mfano wa ndege akiwa kwenye bustani. Ule ndege akiwa kwenye bustani henda kwenye mti hunu, akaenda kwenye mti hunu, akaenda kwenye mti. Na ule muumini akiwa ndani ya msikiti, mara atashika mswahafu, mara atatoa dhikri, mara atamswalia Mtume, hupumba. Wa mathalul munafiqi, na mfano wa mnafiki akiwa msikitini, kamathali tairi fi qafas, ni kama mfano wa ndege akiwa kwenye tundu, lile dude lake lile, si yule, manake watu wengine hawaisi hata tundu hankulwa iye tundu. Watu Amsaleh Mombasa, tundu ulitaiye tundu lile la kutia nyuni ndege ulitaiye tundu. Sasa ushi ni Kiarabu, ushi sasa umeniambia Kiarabu wewe, ushi tairi ni Kiarabu, mimi nataka tundu Kimombasa uitaje tundu? Ha? Mwalitaje watu wa Mombasa hivyo hivyo tundu? Ni nyinyi mmetoka kule kwetu mmekuwa mmeina ni hilo hilo, lakini lazima watu wa Mombasa wana ina lao. Ulitaje tundu? Haya, sasa ule ndege ukimtia kwenye lile tundu huwa na dhiki, hutoa guu huku akaona pengine asali kivuya guu, na yeye atafanya nini? Atavuya. Maana yule mnafiki msikitini umemkoma hapa, hungojea tu kutolewa ahsantum ya homo, si yule tena ya homo yajulikana, wa ule imeshopoka. Hulu ni mfano watupa kwamba binadamu katika taa kuna kuzifurahia na binadamu katika masia kuna kuzifurahia. Alhamdulillah, wallahi raha. Tungekuwa tumeruhusiwa kuvuta bangi sisi ingekuwa hali gani? Mimi onekane mtu mzima na maana yako ketizie nyute ukuvue hala, ungekuwa kuna maana tena sasa? Kungekuwa kuna ingebakia alaysa minkum rajulun rashid, ungezengea wenye kuwashawiri kina nani? Lakini alhamdulillah, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule mumin haoni kwamba yeye uko kwenye maisha ya dhiki kwa kuwekewa hichi ni haramu, hichi hakifai, yeye bali yattasi, hufurahi. Na ndio wale masahaba walipokwenda Habasha, Jafar bin Abi Talib alipoulizwa na yule Ashama an-Najashi mfalme wa Habasha, akawauliza, huyu mtume wenu huamrisha mambo gani? Asema kunna qauman jahiliya, sisi tulikuwa watu jahilia. Yaakulu minna alqawiyu dhaifa, ilikuwa mwenye nguvu akimla mnyonge. Ile lugha ya kikwetu, mnyonge msonge, na ndio maisha tunaoishi sasa. Mimi nina cheo nitakuemeza wewe mpaka useme basi. Hii ndio asri waliokuwa wakiishi kabla ya Islam, kwamba wewe una nguvu muemeze asokuwa na nguvu. Kunna qauman jahilia, tulikuwa ni watu jahilia, hatuna akili.
Tulikuwa tukila maita, tulikuwa tukila riba, tulikia nati alfawahisha, tukifanya zinaa, tulikuwa tukikata zao, tulikuwa tukiwadhulumu mayatima, tulikuwa. Yani ameeleza mambo ambayo kwamba yote akili, mwenye akili yoyote hayakubali, lakini akatuletea huyu mtume, naarifu sidqahu wa amanatahu wa nasabahu wa hasabahu, mtume ambaye kwamba twamjua ukweli wake, uaminifu wake, nasaba yake ni katika sisi. Huamrisha nini? Hutuamrisha bisilati rahimi, kuunga zao, wa bisidqi alhadithi, kunena maneno ya ukweli. Ilikuwa ukweli hakuna, wewe sema utakalo, upendalo, waruhusiwa wewe kisharia. Zama za jahilia, zungumza tu wewe lile litakalokuja katika akili yako. Lakini ulipokuja Uislamu ukakwambia sema ukweli, qulil haqa wa in kana murra, sema ukweli na si useme tu, kubali ukweli hata kama kwako ni utungu. Na katika jambo zito ni kukubali ukweli ujapo wakati kutokamana na mtu ambaye kwamba wewe na yeye hamusikizani. Ukitaka kujipima imani, tizama wakati mtu amesema jambo la kweli na wewe na yeye hamusikizani, hali yako namna gani katika lile alolisema. Ukijiona utalisapoti, jua wewe una imani. Ule nkuisemea tu nini kwamba wewe humpendi. Hakuna kitu kibaya kama hasad. Hasad ni kitu kibaya. Dabba fikum, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, nyinyi imeweingia maradhi ya wale umma waliokuwa kabla yenu nyinyi. La taqulu annaha haliqa, haliqatu sha'r, sisemi hicho cha nyoa nyele, bal tahliqu din, hunyoa dini haswa. Ya Rasulullah, maradhi gani hayo? Alhasadu walbaghdha, chuki na hasad. Chuki na hasad ni maradhi mabaya sana sana sana. Mwenye maradhi ya chuki na mwenye maradhi ya hasad hawakubali. Sifa yao ya kwanza, ila yao ya kwanza ni kuwa ukweli haukubali, hawakubali kusema kweli na hawakubali ukweli ukija kwa ule mtu ambaye kwamba amemhusudu. Na wana tabia hii, anapopatikana na jambo yule ambaye hampendi usema amepata kichapo kutoka kwa Mungu. Tazama Mungu le kichapo chake kile. Maradhi yale yale ikimpata ampendaye ukwambia miskini amepata mitihani. Sasa wewe umekuwa mtume uteremshiwa kwamba huyu ni mtihani na huyu nini ni adhabu. Yaani huyu mgonjwa na huyu mgonjwa, lakini huyu hampendi, ashatoa hukumu. Huyu kichapo cha Mungu kile, kibati chake Mungu amemteremshia kibati. Uteza na Mungu ule, hamjui Mungu. Hey! Inna batsha rabbika la shadid. Aha. Huyu ampenda na muovu, hufanya mabaya, hudhihirisha maovu, atanena miskini, Mwenyezi Mungu amemuonda mitihani, miskini mwendeme mtu wa watu, kimaliza hili hili. Sasa lilikuwaje kwa huyu ni mtihani, kwa huyu nini ni kichapo? Hasad, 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 hasad ni kitu kibaya sana sana sana. Hakubali ukweli, hakubali ukweli kuusema, hakubali ukweli ukisemwa. Kwa hiyo dunia ni kitu kiovu sana. Safari moya kuna bwana alikuja kwa Saidina Ali bin Abi Talib. Huyu bwana ilikuwa amenunua nyumba, ataka ile nyumba aandikiwe hati ya kununua, kama namna sisi tufanyavyo. Bwana fulani ameniuzia nyumba, tunataka tuandike wathika, agreement.
Kwa hiyo yeye akaja kwa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali amwandikie namna gani ya hii agreement tuiandike vipi. Sayyidina Ali bin Abi Talib alimwangalia ule mtu akaona kwamba huyu dunia tarabaat fi qalbiha, imekita, imetia kambi katika moyo wake. Akataka kumpa darsa liwe ni wadhi kwake yeye na kwa atakaokuya. Sayyidina Ali akataka kumlakinisha dars ili asa insha Allahu taala huyu bwana azundukane na ule na kule kutawaliwa na hubu dunia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitangaza akasema, madhambi yote kitwa chake ni kupenda dunia. Hubu dunia ra'su kulli khati'a, ra'su kulli khati'a. Makosa yote, makosa yote, kichwa cha makosa ni kuipenda dunia. We angalia matatizo ya watu kuuana wao kwa wao kwa ajili ya dunia, na lao wangekuwa hawaipendi wapenda akhira wangesameheana. Matatizo ya watu kudhulumiana nkupenda dunia. Matatizo ya watu kukatana nkupenda dunia. Penda cheo huyu, penda kutambulikana, penda kujulikana. Kwa nini ajulikane fulani nsijulikane mimi? Kwa nini aheshimiwe fulani nsiheshimiwe mimi? Wewe atakuheshimiwa na Mungu, atakuheshimiwa na binadamu? Kupenda dunia. Wewe umeona watu gani wakipigania akhira? Na lao wangekuwa hupigania akhira, tungekuwa misikiti hii hatuipati nafasi, kwa sababu ingekuwa kuingia kwa senti, wenye senti ndo waingiao. Au waseme bwana, hii misikiti tumeijengea sisi matajiri, nyi maskini zengeni misikiti yenu. Alhamdulillah, neema hii. Kwa wewe za kuya maskini ukaipata safu ya kwanza, tushukuruni Mungu. Amewasaliti wenye nazo wamekuwa hawana nafasi kwa kuipigania dunia. Apatao ona mimi bado nataka nipate tena, na yeye hakumbuki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhadithia walokuwa na mali mali, walokuwa na senti senti, walomiliki wakamiliki, na yeye akatwambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, hicho alokupa Mungu kitakie akhira, usikifanye ni sababu ya kukusanya dunia. Wala tansa nasibakan minad dunya. Lakini hii aya sisi tumeifanya vice versa. Mungu akwambia wala tansa nasibakam minad dunya, usisahau sehemu chache ya duniani. Sisi tumefanya kinyume, wabtaghi fima ataka Allahu dara dunya wala tansa nasibakam minal akhirah. Akhira kidogo, dunia nyingi. Kila mwanawe ukimbilia dunia. Jamaa, muna nini? Malladhi dahakum, mumeshukiwa na nini nyinyi? Parapanda imelia. Mbona kila mmoja mbio fadhaa fadhaa kama hiyo parapanda ya mwisho imelia, kila mmoja ataka dunia. Mungu akwambia wabtaghi, taka, tafuta, fima ataka Allah, kwa kile alokupa Mwenyezi Mungu, dar al-akhira, nyumba ya akhira, iwe malengo yako, matakwa yako, matarajio yako, aim yako, vision yako ni akhira. Wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu dogo, fungu chache, sehemu ndogo. We hulali kwa ajili ya dunia, huna nafasi ya kula kwa ajili ya dunia, huna nafasi ya kukaa na familia yako kwa ajili ya dunia, huna nafasi ya kusoma Qur'ani kwa ajili ya dunia, huna nafasi ya kumswalia Mtume kwa ajili ya dunia, huna nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dunia, huna nafasi ya kuleta istighfari kwa ajili ya dunia, huna nafasi ya kutoa sadaka kwa ajili ya dunia. Lini wewe utaifanyia akhira? Umeambiwa dunia, wala tansa nasibak, iwe ni once. Yani wewe kwa mfano una programu nne ziwe ni kwa ajili ya akhira, moja ndio iwe ya dunia. Lakini sisi aya akasna vice versa.
Wala wabtaghi fima ataka Allahu dara dunya wala tansa nasibaka min al-akhirah. Nasalullah salamata wal afia. Wa ahsin, Mwenyezi Mungu akakwambia na huko katika kuitaka dunia na huko katika kuitafuta akhira ufanye kwa uzuri, usijifanyie utakavyo wewe. Maana leo masikitiko, watu katika kuitafuta dunia perfect, fanya ndi vile itakiwavyo, lakini akhira fanywa shaghala baghla, shaghala baghla. Nani asomao dini kisawasawa? Nani anaoswali ana hakika mimi swala yangu ni swalivyo ndivyo itakiwavyo? Nani ambaye kwamba kazi yake biashara yake amemweka PS, amemweka mwalimu wa dini, yuaipekua from A to Z, hakuna riba, hakuna rushwa, hakuna ghushi, hakuna ghurur. Tena mwalimu ambaye kwamba ni qualify. Pengine tatafuta mwalimu akikupigia simu kwamba nitafutie na mimi mwalimu ambao mshahara 10,000 au 8,000, 10,000, lakini accountant ataka accountant ambaye kwamba ana masters, ametoka wapi nini, biashara yake isipate hasara duniani. Hey, mche Mungu, kuna hasara ya akhira. Yate mali ya Waislamu ende tenge, kwa sababu zaka zatolewa ndivyo sivyo. Kwa nini mali ya Muislamu yaangamie? Kwa nini mali ya Muislamu yachomeke? Hana kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema thalathatun, sikiza sikiza, thalathatun, mambo haya matatu, ahlifu alaihinna, wallahi mimi naapa yamini, ikiwa nyinyi hamutoniamini mpaka kwa yamini, mimi nawaapia yamini kwamba haya mambo matatu ni hayana shaka kabisa. Ma naqasa malun min sadaqatin, mali hayawezi kupungua yakiwa yatatolewa zaka. Kwa nini Waislamu watoa zaka na mali yao utasikia meingiliwa, mevundiwa, yamechomeka, yameka? Kwa nini? Mtume mrongo? Hasha. Tatizo liko wapi? Ni wewe. Tatizo ni wewe. Pekua, hutaki. Utalaumu, utasema mali ya Kichina. Mbona huko China hayaungui? Huyo akakuungulia kwako. Jamanini, huu ndio ukweli. Katika dini sisi hatutaki kitu ambacho kwamba chaitwa qualify. Wewe tembea misikitini uangalie, takuta imamu mangine kitabu cha Safina hakukimaliza. Nini tunataka tu yalla twende, tosha kuswalisha. Yaani swala kimekuwa kitu nyepesi. Wewe tajiri mzima kazini kwako, mbona uweke mtu hata standard 8 hajamaliza kusema asi hesabu calculator itamsaidia, mbona uweke? Kwani wewe wa form ngapi na form ngapi na form ngapi? Pia mwisho atarudi kwenye calculator. Lakini la, wataka tahkim, kufanya mambo tahkim, yani kuhakimisha katika yale mambo yako, ufanye sawa sawa, ufanye itakiwavyo, usiingie hasara, usiingie doa, usipate nuksani katika ile biashara yako. Lakini biashara ya Mungu na yende tu, na twende basi, mtaona. Ata amrullah fala tastajilu, ishakuya, sio na haraka. Twayaona sisi, lakini kila mmoja akiona husema kina fulani nao si mimi. Wewe umefanya lipi la kukataza lile? Umejirakibisha wewe kwako? Unao msimamo utakiwao? Umejipekua wewe, dini iko sawa kwako, nyumbani mwako, mke wako, watoto wako? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia wa ahsin, ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Mungu amekufanyia uzuri wewe, na wewe mfanyie uzuri, mfanyie namna itakavyo, mfanyie namna alivyokuambia, usijifanyie utakavyo wewe. Wala tabghi alfasada fil ardh, usitake uharibifu. Uharibifu ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Yoyote aliyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, huyu yabghi alfasada fil ardh, Shaa am aba. Huu uharibifu tuonao tatizo lake kwamba watu wako mbali na taalimu ya Mwenyezi Mungu, wako mbali na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, wako mbali na Mola wao, wako mbali na taa yake, na hawataki kurudi nyuma, na hawataki kukubali, hataki kuliona ni tatizo hili kwamba sisi tumekuwa mbali na Mola wetu. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu hawapendi kila mwenye kufanya ufisadi. Ufisadi yeo, kila mmoja hulilia tatizo ni ufisadi. Tumekuwa ni mafisadi. Nimeona klipu moja nikacheka sana. Mtoto mdogo alikuwa akiulizwa, akaambiwa watoto yani manasari, kila mmoja aulizwa, watu wa nchi fulani mahodari kwa nini? Waliosema mahodari kwa mathalan, naulizwa Wachina mahodari kwa nini? Electronic. Wajerumani sijui kwa nini, wa fulani kwa mipira, wa Brazili kwa mipira, sijui fulani kwa matezo ya ng'ombe. Kenya wasema corruption. Haula, hii corruption amma wa tamma, hata katika dini, hata kwenye dini tumekuwa kuna corruption. Dini wate mambo ya dunia, dini pia nasallallahu salama wal afya, kumekuwa kuna corruption. Mwenyezi Mungu atuambia wala tabghi alfasada fil ardh inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Na hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea sisi ni umma uliotangulia, kuna umuhimu gani? Atuelezea kisa cha Karun. Karuni ilikuwa katika kaumi Musa, ilikuwa yatosha, khalas, yamepita yamepita, lakini jamanini, na nyinyi mtakao kuishi musiishi maisha ya Karun, sababu Karuni alijikua. Karuni aliona kwenye dunia yeye hataondoka, hatohesabiwa, mpaka akajikuta kwamba mimi hii nguvu nilonayo, haya mali nimeyapata ni bidii yangu, si taufiki ya Mola wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhadithia, atuambia huyu Karuni siku moja, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi. Ndio hii ndio tabia wale wenye nacho siku hiyo utaka wapite na magari yao hapa, kila mmoja waone, angalieni msafara fulani ono. Hii ndio haya masala Mungu atuelezee ili upate na wewe ujue, usiwe na kama namna hini. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, katoka vazi imevaa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wale kila ule mwenye mahaba ya ulimwengu, na mimi siku nitakao kuwa president, na mimi siku nitakao kuwa waziri, na mimi nitakao kuwa. Wewe utakuwa shekhe, utakuwa wali, utakuwa mcha Mungu. Kwa nini usitamani? Mungu akuelezea kuna watu huko nyuma walimuona Karuni wakasema namna hii, na wewe uyue makaruni ni wingi. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, tamani na mimi nipate. Angalia baba, ule ndio ufalume. Ufalume, sikiza basi, kwa wewe uhesabu ni ufalume, sikiza, sikiza uzuri. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, kwa nini utamani aliyokuwa nayo? Innahu ladhu hadhin adhim. Cheo bwana kile, magari yote yamewekwa kando, barabara nzima haipitwi yeo. Angalia maskari huku na huku yeo, wote wamuheshimu yeye, piga saluti yeo. Cheo, asikiza. Waqala alladhina utul ilma, wale wamchao Mwenyezi Mungu, jamanini msighurike na mandhari haya na maangalizi haya. Wailakum, tahadharini, thawabullahi khair, kumcha Mungu ni bora kuliko cheo kile. Kuwa karibu na Mola wako ni bora kuliko kuwa mbali na Mola wako. Wallah, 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 alokuwa karibu na Mungu hajakosa kitu, na alokuwa mbali na Mungu hajapata kitu. Niamini, utakwenda kujuta. Usitamani ukaona watu wana majumba wana nini, tamani thawabullah, thawabullah.
Khairun liman amana wa amila salihan. Oh, Allah Allah, thawabullah khair, thawabullah. Unajua thawabullah, usitete na mtu, thawabullah. Usimhusudu mtu, thawabullah. Usimdhulumu mtu, thawabullah. Usimtukane mtu, thawabullah. Khairun liman amana, lakini ni kwa nani? Liman amana, mwenye imani, wa amila salihan, akafanya kila linalosilihi. Ya Rabbi, hii tabia ya kufanya kumwamini, kukuamini wewe na kufanya kila linalosilihi hupata yoyote? Wala yulaqaha illa sabirun, hawezi kuyapata haya ila wale wenye subra. Mwenye subra ndo ataweza kulipata jambo kama hili. Subra atakayekutukana, subra kwa kukosa, subra kwa kutoa, subra kwa kupenda kheri, subra kwa kutukia shari. Wala yulaqaha illa sabirun. Mwenyezi Mungu akataka kuwaonesha wale ambao kwamba walikinena kwamba walipoona msafara wa Karun akasema innahu ladhu hadhin, sikiza basi wewe, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Mwenyezi Mungu asema yeye na msafara wake tukaudondomeza ardhini. Fama kana lahu min fi'atin yansuruna. Na hii ndio kawaida, ule anayekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu wakati ikimwilia adhabu ya Mwenyezi Mungu hukosa, hapati tena mwenye kumnusuru. Jamaa, wewe juzi ulikuwa uko unaambia mimi niko tayari kwa lolote. Nilikuwa tayari kwa sababu nilijua wewe ndio utakuwa kiongozi. Sasa mbali mbali kibao chenji pale pale, na si uona ule rais akitauliwa ule bodyguard pale pale salala hangoje pale pale, huondoka kwa huyo akaketi hapo on the spot. Lakini wewe waona maangalizi tu huwezeki nayo. Sasa hivi ulikuwa ukimlinda huyu, mujarradi wa kuapishwa, nimekubali kuibeba nchi hii, ule bodyguard huondoka kwako kaya kwa ule mwingine. La haula wala quwwata. Ndo hali Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha, lakini ni wachache wanaowezeka kwamba hapa hapa duniani huyu alikikupenda kwa cheo, cheo umekikosa khalasa, hakutambui tena. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, haiwezekani. Kwa hiyo wewe kuanzia sasa jua, waman nasru illa min indillah. Ajabu, wewe leo wataka huyu akugadi, huyu akufanye nini? Taka nusra, man nasru illa min indillah. Huogopi tena kitu wewe, kwa sababu wewe wajua asli hakuna kitakachokufikia. Kuwa na yaqini, kuwa na yaqini, hakuna aweza kukufikishia lolote ila ni mujarrad wa kupitisha ile kalamu imeandikwa na nani? Allah. Ashaandika yeye, nikupitisha tu ile kalamu ile, si yeye. Na ikiwa lao hakuandika na wafanye ndia atakazo, hawezi kufikia. Makabila mangapi yaliokuwa Maka walimkusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lengo ni moja, tumuue pigo la mtu mmoja. Walifanya nini? Sababu Mwenyezi Mungu hakuandika kwa mtume auawe sallallahu alaihi wasallam. Wewe unayemwamini leo, kwa nini uogope? Kwa nini usione waman nasru illa min indillah? Nusra haiji illa kutokamana kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu huona kufuli na geti laweza kumhifadhi yeye kuliko fallahu khairun hafidhan. Aona hii aya Allah khairun hafidhan kwake haina nguvu kama geti. Sasa geti sawa, sasa tuko sawa. Uko sawa wewe? Uko sawa? Kuwa sawa wewe ni kumtegemea yeye ndio uko sawa. Mwana alimuuliza babake, baba, ukitaka kuepuka na adhabu ya Mwenyezi Mungu nifanye nini? Akamwambia, mwanangu, ikiwa kuna mtu warushia watu mikuki, wataka usikupate ule mkuki utafanya nini? Asema utakwenda kukaa pembeni mwake. Basi kaa pembeni mwa Mungu, adhabu yake haitakufikia. Kila ukiwa karibu na yeye adhabu yake haikufikii. Kuwa karibu, ukiwa mbali ndio itakufikia. Sema Mwenyezi Mungu yasukuma makombora. Sasa wewe uko kwake yatakupata wa? Kine makombora humpata ule ambaye hako. Lakini ukiwa pale hayakupati.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia baada ya kumdondomeza sasa ardhini, wa asbaha alladhi tamannau makanahu bil ams. Na hii ndio kawaida, wale wanaona wale viongozi baada ya kuona wamepatikana mitihani, wamefilisiwa mali yao, wamepatikana na balaa hini na hini, sasa wamekuwa usema si haba, si haba sikusimama, si haba sikuweko na yeye, si haba si hawaona. Wa asbaha alladhi tamannau makanahu bil amsi yaquluna waika anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina lakhasafa bina waika annahu la yuflihu alkafirin. Hakika natija tilka daru alakhirah. Basi muyue akhira huwa namna hiyo, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan, twaijalia siku zote akhira. Sikiza watu wa akhira ni wapi? La yuriduna uluwan, hawataki kujiona, hawataki kujigamba, hawataki kujikua, hawaji proud. La yuriduna uluwan fil ardhi, hajitambui sababu ajua mimi si mimi, lau si inaya yake Mwenyezi Mungu siwezi kuwa mimi. Kwa sababu kwa hiyo ukiwajua kwamba wewe huwezi kuwa ila kwa amri yake, lazima ufanye adabu na waja wake, sababu ni yeye ndo akuchaguae. Kwa nini ujigambe? Kwa nini ujikue? Na siku zote wala aqibatu lilmuttaqin, wala aqibatu, hii ndio kaida siku zote, aqiba, mwisho mwema, lilmuttaqin, ni kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Tutahadharini sana na dunia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Insha Allah taala kesho tutaendelea tena tumalizie kuielezea haqiqatu dunia. Tumsikie Sayyidina Ali bin Abi Talib namna gani alimfundisha mtu darasa kuhusu dunia. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wa billahi tawfiq.